Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali ambazo miongoni mwazo zina lengo la kutahadharishana kutokana na uwepo wa kundi ovu, nalo ni kundi la Kiwahabi. Ni lazima tufanye hivi kwa sababu kilichodhihirika ni kwamba kundi hili linafanya uchafuzi katika jamii za Kiislamu kwa nguvu kubwa. Kazi kubwa inayofanywa na kundi hili la Kiwahabi ni kuwachafua ulama na mashekhe ambao wako katika manhaji sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na wao ambao wako katika manhaji iliyopinda, manhaji mbovu, wao ndio hujiinua na kuwatangazia watu kwamba wao ndio wako katika usawa, na hufanya uchafuzi huu kwa kujipamba majina mazuri mazuri, wakajiita Ansaru Sunna, wakajiita Salafiyun na mfano wa majina hayo. Lakini kiukweli ni watu ambao wamefeli katika kila nyanja, kama nilivyoashiria suala hili katika mazungumzo yangu yaliyopita. Ni watu wenye itikadi mbovu, ni watu ambao hata rai zao za kifiqhi baadhi yake zilizo nyingi ni za ajabu ajabu. Ni watu ambao kiukweli adabu zao na mwenendo wao ni mwenendo wa ajabu mno, huu wakufurisha kila wanaoenda kinyume nao, na hivyo ndivyo walivyoanza tokea asli ya da'wa hii na uanzilishwaji wa harakati za kundi hili. Kazi yake ni kuwakufurisha Waislamu wa kweli na kujifanya kwamba wao ndio wako sahihi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wao wako katika mwenendo mbovu na sio sahihi. Kwa hiyo na sisi baada ya kuyaona haya yanaanza kudhihiri au yameshadhihiri katika jamii zetu, tunaona nasi ni vyema tuchukue fursa hii kidogo kidogo tuanze kubainisha upotofu wao, kubainisha ujinga wao, kubainisha ukweli wa mambo ulivyo, ili anayetafuta haki ajue wapi iko haki. Na katika kuanza kwetu tutakuwa tukiangalia mambo mbalimbali ya msingi, na tutazungumza maudhui mbalimbali, mada mbalimbali, mpaka pale tutakapoona baadhi ya watu walio wengi wameshafahamu, insha Allah. Tunamwomba Allah atuwafikishe kwa hili. Basi leo insha Allahu taala tuwe katika mwendelezo wa kuwavua magamba ili watu wadhihirikiwe kuwa hawa ni nani hasa, uhalisia wao na undani wao, na ili mtu asighururike na maneno yao na muonekano wao wa kanzu na ndevu, akaona kwamba hawa ni watu wa haki. Hakika wanayoyadai watu hawa ni kinyume na wao wenyewe walivyo. Ndugu zangu, kama nilivyosema nyuma na nitaendelea kusema hivyo insha Allah kwamba mawahabi ni watu wenye itikadi mbovu mno, na yanayosababisha ubovu wa itikadi yao ni kule kukataa kwao ta'wil, majaz na vingine ambavyo tutakuja kuvizungumza biidhnillah kwa muda wake. Lakini pia Ubovu wa itikadi yao unasababishwa na fahamu mbovu na kukurupuka na jazba za ovyo na kukaza sehemu ambazo si za kukazwa na kulegeza sehemu ambazo si za kulegeza. Yani wao ni watu kiufupi wamevamia hadithi za Mtume, wamevamia kitabu cha Allah, wamekivamia. Wao juu juu tu wanachukua na kurupuka hivyo, ndo tabia yao. Sasa nataka ufahamu leo kwamba miongoni mwa itikadi za mawahabi ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anachoka, jambo ambalo kila Muislamu mwenye akili timamu akiambiwa atashtuka, jambo ambalo hata ukimwambia mtu wa kawaida ambaye si msomi lazima ashtuke. Ni kufuru iliyo wazi manake kuwa Allah anachoka, ilhali kuchoka ni sifa ya upungufu, ni sifa dhaifu ambayo haiendani naye Allah ambaye ni muweza wa kila kitu, ni mkubwa, ukubwa wake hauna mfano, ana nguvu zisizo mfano. Ni yeye Allah ambaye amekamilika au ni mwenye sifa zote za ukamilifu na ameepukana na sifa zote zenye upungufu. Leo ukamnasibishie na sifa ya kuchoka. Basi ndugu zangu, mutambue kwamba hii ndio itikadi ya mawahabi, na hili hatuwasingizi. Na ikiwa wewe ni msomi, basi fuatilia, utaona wanasema hasa Allah anachoka, kisha wanakuja hapo hapo wanasema lakini kuchoka kwenyewe hachoki kama wanavyochoka wanadamu, kama wanavyochoka viumbe. Angalia hatari hiyo, lakini anachoka. Subhanallah, subhanallahi amma yasifun. Ndivyo hivi hivi tutakavyokuja kuonyesha baadaye biidhnillah, wanavyosema kwamba Allah ana miguu, Allah ana mikono, Allah ana hivi, kiasi ya kwamba hawa jamaa wana Mungu wao, hawa wana Mungu wao kabisa, sio Allah Mungu wetu sisi Waislamu. Kabla ya kuendelea, naomba nikujuze tafsiri ya neno kuchoka, malal, katika lugha yoyote. Lugha yoyote, kuchoka kunakokusudiwa katika lugha yoyote, katika lugha ya Kiarabu malal, huko kuchoka maana yake nini? Katika Kiswahili kuchoka, tunatumia neno kuchoka. Katika lugha yoyote hii tafsiri ya hili neno huwa nini maana yake? Kuchoka ni hali ya kutokutaka au kupenda kuendelea kufanya kitu ilhali unapaswa uendelee, au tuseme ni hali ya kuishiwa nguvu na shauku, ukawa huna, umeishiwa nguvu na huna shauku manake ya kuendelea kujishughulisha na chochote. Hiyo ndio hali ya kuchoka. Manake unakuwa huko kawaida, manake hupendi kuendelea na jambo, umekutwa na uchovu. Ndio maana yake, ndio maana ya malal pia katika lugha ya Kiarabu na lugha nyinginezo ndio maana hiyo hiyo. Sasa wanasema mawahabi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anachoka, lakini kuchoka kwake sio kama wanavyochoka viumbe, lakini anachoka kwa maana hii hali yeye inamkuta, lakini inamkuta kwa namna nyingine. Jamani, kisha jambo la ajabu, hawa watu pia huisoma vile aya, laisa kamithlihi shay'un. Sasa wewe umeshampa Allah sifa ya upungufu kabisa, kisha unakuja kuisoma aya hii ambayo hii ndio inamtakasa na upungufu, na kwamba yeye hajafanana na viumbe wake ambao ndio wana sifa hizi. Tena hii ni sifa ya upungufu. Sasa ukiangalia Katika Fatawa wa Rasail Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, ukiangalia katika fatawa hii juzu ya kwanza nambari 209, utamkuta huyu mufti wa Kiwahabi, huyu shekhe wa Kiwahabi tegemeo ambaye anaitwa Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, anasema akizungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tutaitolea ufafanuzi. Hadithi ya Mtume inayosema inna Allaha la yamallu hatta tamallu, hakika Allah hachoki mpaka mchoke nyinyi. Anasema uchokaji huu uliotajwa hapa min nususi sifat wa hadha ala wajhin yaliqu bilbari la naqsa fihi. Anasema Muhammad ibn Ibrahim muwahabi huyo shekhe wao, anasema hii malal, kuchoka kwa Allah ni katika sifa zake, ni katika maelezo na nususu zinazoeleza sifa zake Allah, namna alivyo. Haya ni maelezo yanayoeleza namna alivyo Allah, lakini kuchoka kwake kupo katika namna ambayo hailingani na viumbe. Inaendana, yaliqu bilbari, inaendana na yeye mwenyewe muumba. La naqsa fihi, hakuna upungufu katika hii sifa. Kwa hiyo katika sifa hii ya kuchoka anasema ya Allah hakuna upungufu, lakini anachoka. Umeshasema Allah anachoka, tena halafu unasema uchokaji wake hakuna upungufu. Ya akhi, ndo maneno gani sasa? Ndo akili gani hiyo? Tayari huko kuchoka ni upungufu, kisha unasema tena anachoka, lakini uchokaji wake hauna upungufu ndani yake. Halo jamani, hii akida gani hii? Kaangalie pia katika Fatawa Nuru ala Darbi mjeledi wa 3 kurasa 158. Kaangalie fatawa nambari 158, mjeledi wa 3 nambari 158. Kaangalie Fatawa ala Nur Darbi, Ibn Baz huyo anasema huu uchokaji uliotajwa hapa na Mtume wa Allah ni malalun yaliqu billahi la yushabihu sifati almakhluqina fi malalihim, ni uchokaji unaoendana na Allah, haulingani na wanavyochoka viumbe katika uchokaji wao, maanake hailingani na sifa ya viumbe katika kuchoka kwao. Lakini anachoka, lakini anachoka. Haya maneno sio Ibn Baz na Muhammad ibn Ibrahim tu, ndo ulivyo msimamo wa Mawahabi. Na hivi ndo anavyosema sifa itokuja ya Allah iacheni hivyo hivyo, kufru tupu ndani ya kundi hili. Hivyo ndivyo ilivyo wanavyosema kina Ibn Uthaymeen na wengineo, Fauzan na wengineo. Sasa turudi kwenye hii hadithi ambayo wao ndo wameitumia kama ni bendera ya kukufuru na kutaka kuwatia watu kwenye kufuru na kumkosea Allah. Turudi kwenye hii hadithi tuione kwa urefu na kwa usahihi wake. Hadithi hii ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi wafuasi wake, anasema ya ayuhannas. Bibi Aisha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi: enyi watu, khudhu min al-a'mali ma tutiqun, katika hizi amali nilizokufundisheni mfanye mjikurubishe kwa Allah, chukueni kadri ya muwezavyo, yani fanyeni matendo kadri muwezavyo, kiasi cha uwezo wenu. Maana yake msije mukazembea, na vile vile msije mkafika wakati tena mkawa mnajikalifisha kwa vitu ambavyo hamwezi. Lakini kiufupi, jitahidini, fanyeni amali, jitahidini kadri mwezavyo. Mtume anaendelea anasema, fa inna Allaha, kwani hakika Allah, la yamallu hatta tamallu, hachoki mpaka mchoke nyinyi. Wa inna ahabba al-a'mali ila Allahi ma dama wa in qall, na hakika matendo yanayopendeza kwa Allah ni kile kitendo au ile amali ya mja ambayo inadumu. Zile amali zinazodumu ndo Allah anapenda. Ukifanya amali ukawa unaidumisha hata kama ni ndogo, basi Allah anapenda. Ukawa wewe mathalan unatoa kila siku 50 50 tu au 100 100 tu ndani ya msikiti, umejipangia hivyo kwamba uishi katika utoaji, hata kama unachotoa kidogo, lakini Allah anapenda amali ile kwa sababu unadumu nayo, kuliko yule mtu ambaye mpaka akurupuliwe kwa huko ndo atoe mapesa mengi tena apigwe makamera. Kwa hiyo kule kudumu na amali ni bora. Mtu anayesimama usiku akawa na swali rakaa mbili tu, lakini afanya huu kama ni uradi wake wa kila siku, ni bora amali hii hata kama ni ndogo, lakini ni ya kudumu, kuliko yule mtu ambaye mpaka siku hiyo ashtuke tu ndo amke, yani mpaka ikae miezi mitatu minne au karibia mwaka tena, mpaka siku hiyo ndo imjie tu ndo amke tena, akiamka anajipinda nusu usiku anaswali. Bora amali ndogo lakini inayodumu. Kwa Mtume anatufundisha hivi. Sasa hichi kipande hiki kinachosema inna Allaha la yamallu hatta tamallu, jamaa ndo alipokuja na kufuru yao, hakika Allah hachoki mpaka mochoke. Sasa nini maana yake? Sasa naomba munisikilize vizuri hapa ili munielewe. Nisikilize vizuri. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa almushakala. Hiki kitu kinachoitwa mushakala utakipata katika balagha, katika kipengele cha badia utakuta mushakala. Mushakala ni nini? Almushakala manake ni almushabaha walmumathala kilugha, lakini acha nitafute lugha nzuri nikufahamisheni ili tufahamiane. Mushakala manake ni kwamba inakuja sentensi au ibara au kipande cha shairi. Sasa haya maelezo yanayokuja ndani yake kunakuwa kuna maneno mawili ambayo ni sawa sawa. Sikilizeni vizuri, nasema hivi mushakala manake yanakuja maelezo, ndani ya hayo maelezo kunakuwa kuna maneno mawili yamo ndani ya maelezo hayo, iwe sentensi mathalan. Maneno haya mawili, yani hayo maelezo, hiyo sentensi ina maneno mengi, lakini ndani yake kuna maneno mawili ambayo yamefanana, yako sawa sawa. Lakini haya maneno mawili, moja linabakia katika maana yake halisi, jengine linakuwa haliko katika maana ya halisi moja kwa moja. Hili jambo linapatikana pia katika Qur'an, mushakala. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wajaza'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha, ndiyo, wajaza'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha. Sasa nini maana wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha? Manake na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Hebu tulitafsiri neno sayyi'a, uovu. Hapa katika maelezo yamekuja yamo maneno mawili yaliyofanana, neno sayyi'a. Allah anasema na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Kwa maana mtu anapokufanyia uovu umfanyie uovu mfano wake. Hii ndio tafsiri? Hapana. Hii aya ukitafsiri kwanza utaitafsiri hivi kwamba na malipo ya uovu ni uovu mfano wake, kisha utawafahamisha watu kwamba hili neno sayyi'a lililokuja mara ya pili limekuja mimbabil mushakala, kwa maana halina maana ya uovu huu. Kwa nini? Uovu maana yake ni kitendo cha dhulma, ni kitendo ambacho kiko nje na utaratibu, hakitakikani kisheria, ndo uovu. Sasa je, mtu akikufanyia uovu katika Uislamu na wewe unataka umfanyie uovu, umlipe uovu? Mathalan mtu amekuibia na wewe unatakiwa umuibie? Hapana, si sheria ya Uislamu. Uovu haulipwi kwa uovu. Mathalan mtu amempa ujauzito binti yako na wewe ukampa ujauzito binti yake? Hapana. Malipo ya uovu si uovu, bali maana yake Allah alichokusudia na malipo ya uovu ni kumlipa mfano wa ule uovu aliyofanya, malipo yanayoendana na Uovu aliyofanya. Hii ndio tafsiri yake. Kwa neno sayia la pili linaonyesha ni malipo yanayoendana na malipo ya uovu wake. Hii ndio inaitwa mushakala. Kwa maana mtu akizini atachukuliwa sheria, atachukuliwa hadi, atapewa hukumu kwa mujibu wa lile kosa lake. Mtu kaiba atapewa hukumu kwa mujibu wa kosa lake. Kaiba kikifika kiwango cha kukatwa mkono atakatwa, hakijafika hakatwi. Sasa hii haina maana kwamba uovu ulipo kwa uovu. Kwa maana mtu amekuja akavamia nyumbani mwako akavunja vitu, na wewe uvamie nyumbani kwake uvunje vitu. Hapana. Uislamu una taratibu. Anayefanya uovu ni mtu ambaye hajitambui. Muumini hafanyi uovu, bali atalipwa kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Sasa hii ndio mushakala. Nakupa mfano mwingine katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema akiwazungumza wanafiq, wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanafiki kawaida yao wakikutana wenyewe kwa wenyewe, wanafiki na wakikutana na makafiri, wakikutana na mashetani wenzao faragha huko, wanaambia sisi tuko pamoja na nyinyi, wale Waislamu tunawafanyia shere tu. Lakini wakikutana na wale Waislamu wanaambia tumeamini tuko pamoja na nyinyi. Sasa Allah anasema na yeye Allah atawacheza shere. Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah atawachezea shere na yeye na atawaacha katika huu upotofu wao wa kitangatanga. Jamani, Allah anacheza shere. Hii sifa ya kufanya shere ni sifa ya mtu asiyejitambua, mtu jahil vo. Allah hawezi kucheza shere. Maana kucheza shere ni kwamba mtu yuko katika haki, wewe unambeza. Na ndio maana Nabiullahi Musa alipoambiwa na watu wake atatakhidhuna huzwa, unatufanyia masahara, unatuambia tuchinje ng'ombe ndo tutamjua muuaji. Nabiullahi Musa akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najilinda kwa Allah kuwa katika wajinga. Kufanya shere ni vitendo vya wajinga. Sasa hii si sifa ya Allah. Maana yake nini sasa? Allahu yastahzi'u bihim, maana yake Allah atawalipa, atawarejeshea malipo kwa mujibu wa ile shere yao, kwa kiwango cha kucheza kwao shere. Sio kwamba Allah atawacheza shere naye kwamba watakuwa katika haki atawafanyia mzaha, hapana. Sasa hii ya pili ndio imekuja, ndio inaitwa mushakala, ambayo sio maana halisi ya ile istihza yenyewe ambayo wao wameifanya yale makafiri. Nadhani tunafahamiana. Hii ni balagha kwenye badia. Sasa mawahabi wenyewe mambo ya balagha nini? Tihani. Wao wana vitabu vyao vidogo vya hadithi 100 na nini, alafu hivyo ni vitabu sahihi, alafu hivyo vitabu vyao wanatia kwenye mfuko wa, utakuta ametia kwenye mfuko wa kanzu pale. Tena hapo matusi kila mtu hajui, yeye ndo anajua, na kitabu chake chenye hadithi 100 tu hicho, kila mtu hajui, yeye ndo anajua. Hatari. Labda nikupe mfano mwingine. Mifano iko mingi katika Qur'an. Mfano Allah anasema faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. I'tida. Anasema Allah, yule atakayekufanyieni uadui na nyinyi mfanyeni uadui mfano wa uadui aliyofanya. Atakayekushambulieni na kukuvamieni akakufanyieni ubaya, na nyinyi mvamieni mshambulieni vile vile. Sasa hapa Allah katumia i'tida. I'tida. Kweli jamani, makafiri waje tuvamie sisi, wawabake watoto wetu wa kike, wawachinje chinje watoto wadogo wachanga, na sisi ndo twende kwenye vijiji vyao tuwavamie, tufanye hivyo? Hapa maana yake hii fa'tadu alaihi bimithli, tumlipe kwa mujibu wa ule ubaya aliyofanya. Kwa hiyo utaitafsiri kwanza kama kawaida, halafu utawafahamisha watu kwamba hapa kuna mushakala.
Hili neno i'tida hapa limejirejea mara mbili. Hii mara ya pili sio maana halisi kwamba sisi tufanye uadui. Sisi tunadhani tunafahamiana. Ukiangalia katika hizi kadhia za mashairi, kuna mtu mmoja anaitwa Abu Raqamaq. Abu Raqamaq. Huyo mtu alifuatwa na wenyeji wake wakati upo eneo fulani, akaambiwa kipindi cha baridi, na yeye hana lile guo la kujifunika baridi. Sasa amefuatwa, anaambiwa tumechinja mbuzi, sasa sema, pendekeza, sema unatamani kitu gani, yani tupike vipi, tupike kitu gani, tukuandalie kitu gani. Iqtarih shay'an laka najid tabkhahu, anaambiwa. Basi yeye akasema, huyu Abu Raqama akasema, akawaambia wale, itbakhu li jubbatan wa qamisa, niandalieni juba na kanzu. Yeye kafatwa, anaambiwa tukuandalie chakula gani? Anasema niandalieni juba na kanzu, kwa sababu kipindi cha baridi, halafu hana juba. Anawaambia wale wenyeji wake, niandalieni juba na kanzu, maana nipikieni, nipikieni. Anaulizwa tukupikie nini? Anasema itbakhu li, nipikieni. Kaulizwa iqtarih shay'an laka najid tabkhahu, yeye anasema sema kitu tukupikie kitu gani unapenda? Anasema itbakhu li, nipikieni jubatan wa khamisa, juba na kanzu. Jamani, juba na kanzu linapikwa? Sasa hapa neno limejirejea. Hili neno limejirejea la kupika. Hii mara ya pili lilojirejea ni mimbabi mushakala, haina maana ya kupika, maana yake niandalieni. Kwa hiyo hili neno linaweza likajirejea mara mbili, lakini mara moja linabeba maana halisi. Kesi kama hii ndio inaitwa mushakala. Au mfano wa Amr ibn Kulthum, shairi lake maarufu aliposema ala la yajhalanna ahadun alaina fanajhala fawqa jahli jahilin. Alikuwa akijitapa na kuwatisha watu kwa ubabe, anasema sija akatokea mtu yoyote, tunasema akaja akatufanyia ujinga, akaja akaleta ujinga kwetu sisi, tutakachokuja kukifanya tutakuja kufanya ujinga kuliko huwa alofanya yeye. Ujinga wa kupigiwa mfano tutakuja kufanya. Maanake anakusudia kwamba sisi tusichezewe chezewe. Sasa hapa katumia neno ujinga, jahali, sio kwa maana kwamba na wao watafanya ujinga, kwa sababu ujinga, ukifanya ujinga ndio hujielewi eti. Anakusudia kwamba atakayekuja kufanya kitendo cha kijinga akatuvamia kwenye eneo letu, au akaua mtu kwenye kabila letu, akatutukana, na sisi tutamlipa mashambulizi yanayofaa na hicho alichokifanya. Sio kwamba na sisi tutafanya ujinga tutakuwa wajinga kama yeye. Hii ndo mushakala. Sasa hichi ndo kilichotokea katika hadithi. Mawahabi, fikra, ufahamu jamani. Kilichotokea katika hadithi ya Mtume, Allah aliposema inna Allaha la yamallu hatta tamallu, alichokusudia Allah na ndicho anachokisema ulama wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ukitoa hili kundi la mawahabi, wanachokisema kwa maana Allah, Mtume aliposema Allah hachoki mpaka mchoke, makusudio yake kwamba Allah haachi kukulipeni mpaka nyie mkatishe, mpaka mchoke kufanya yale matendo. Hii la yamalu yeye sio kwa maana yeye hachoki, kwa maana Allah ana tabia ya kuchoka. Yani maana yake hasiti kukulipeni, haachi kukulipeni. Kadri mnavyotenda matendo yeye anakulipeni tu mpaka mtakapochoka nyinyi mkaacha kutenda yale matendo, yeye ndo anakatisha yale malipo, hakulipeni tena. Mkifanya tena matendo anakulipeni. Sio kwa maana Allah ana tabia ya kuchoka. Na jambo la ajabu, kuna baadhi ya mashekhe wa Kiwahabi utawasikia mwanzo wanaitafsiri vizuri, halafu baadaye wanakuja, lakini vile vile hadithi hii inaonyesha kwamba dalili ya kwamba Allah ana sifa ya malal. Jamani, mtihani wallahi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachokushaurini, kaeni mbali na hawa watu. Watoto wenu mtakaowazaa na kizazi chenu, ndugu zenu, washikeni mkono, wakae mbali na hawa watu. Tuswali nao, tuishi nao vizuri, lakini kwenye masala ya ufahamu kwenye dini hawa watu hapana. Wallahu a'lam.